Waandishi wa habari na Watanzania wenzangu kwa ujumla, nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu, salamu alaikum. Kwa wasio na dini kabisa, habarini za asubuhi. Ndugu zangu, kwa majina yangu ninaitwa Mr. Shiganga George, ni mkurugenzi wa Shiganga TV. Nimejitokeza kwa mara ya kwanza kuja kwenu Watanzania wenzangu kuwajulisha tukio ambalo lilinipata, pengine kuna watu ambao hawakulijua. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi na nilikuwa mgombea wa ubunge kura za maoni CCM kupitia jimbo la Kawe. Katika michakato ile nilishiriki vyema mpaka kwenye kura za maoni, na baada ya kura za maoni wilaya ya Kinondoni ilitupa maelekezo wagombea wote ambao kura zetu hazikutosha kushirikiana na wenzetu ambao walipitishwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya chama. Ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari, mimi nikiwa miongoni mwa makada ambao tuliwania, na mimi pia nilipewa majukumu ya kukisaidia chama changu kuhakikisha Mheshimiwa Rais, wabunge pamoja na madiwani wanapita kwa kishindo. Wananchi, katika harakati zile, mimi Shiganga George nilipangiwa katika wilaya ya Msasani, na siku ya tarehe 1 mwezi wa 9 ilikuwa ni siku ambayo kata ya Msasani ilikuwa na kikao, na mimi kama kiongozi niliyeteuliwa kuratibu shughuli hizo katika kata ile nilishiriki kile kikao. Baada ya kile kikao, mimi sikuwa na usafiri binafsi kwa siku ile, nilitumia usafiri tu wa umma. Baada ya kile kikao, mimi nikiwa narejea nyumbani kwangu Madale jijini Dar es Salaam, nilikutana na watu ambao hawajafahamika mpaka leo. Ni kitu cha ajabu sana. Nilitekwa nikiwa naelekea nyumbani kwangu na watu wengi, kama ambavyo utaona kwenye skrini, walinijeruhi kwa mapanga, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu majirani zangu walijitokeza kwa haraka wakanipeleka hospitali, ndipo wakanusuru uhai wangu. Ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, leo nimejitokeza nikiwa na jambo moja la msingi. Jambo hili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika mapito niliyopitia, Mungu peke yake ndiyo alisimama. Katika matukio haya, kwenye harakati za uchaguzi yalitokea mengi. Wako vijana wenzangu walipoteza maisha wakiwa wanakitetea Chama cha Mapinduzi, lakini mimi sikumpa hongo Mungu kunifanya niwe hai mpaka leo. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusimama na mimi katika tukio hili. Lakini pia Mungu pamoja na msaada wake, kuna watu ambao walisimama na kuokoa maisha yangu. Niwashukuru sana matabibu hawa, waliokoa maisha yangu kwa asilimia kubwa sana. Kama ambavyo picha zinapita hapo kwenye skrini yako, utaona namna ambavyo niliumizwa, namna ambavyo hawa walikusudia kuniua, lakini Mungu aishie mbinguni kupitia matabibu hawa waliweza kuokoa maisha yangu. Ndugu wa Tanzania, nishukuru sana hospitali ya Kitengule iliyopo Tegeta jijini Dar es Salaam. Hawa ndio walinipokea mimi nikiwa navuja damu. Wale waliokuwa wamenibeba kwenye gari yao zilitapakaa damu, nilikuwa nimepigwa mapanga manne. Moja hii alama unaiona hapa, nilipigwa na hapa.
Nilipigwa na huku nywele zimeota. Kwa hiyo hizi alama zote hapa palikuwa pamefunuka hapa mpaka linaonekana fuvu. Nilikuwa nimepigwa panga hapa, nilikuwa nimepigwa na mapanga mengine huku, na humu kwenye mkono nilishonwa, walikatwa katwa mapanga. Lakini hospitali hii kiukweli waliokoa sana maisha yangu. Walipambana wawezavyo kwa kutumia taaluma yao, wakahakikisha wameokoa maisha yangu. Pili, nishukuru sana hospitali ya Labinesia, nayo pia iko Tegeta jijini Dar es Salaam. Hawa wao walijikita zaidi kwa sababu nilikuwa nimeumizwa kichwa. Walijikita zaidi kuhakikisha kwamba wananifanyia vile vipimo vikubwa ili kuangalia, je, katika ajali hii nimeathirika wapi ndani ya kichwa changu. Niwashukuru sana, nimshukuru daktari bingwa wa kichwa katika hospitali hii ya Labinesia. Alinifanyia vipimo vya x-ray pamoja na CT scan na amekuwa ni faraja sana kwangu katika kipindi hiki kilichokuwa kigumu. Pia nishukuru hospitali ya Karita iliyoko Madale jijini Dar es Salaam, ambao hawa ndio walinipa huduma ya kwanza siku ile ambayo nilikuwa nimepata ajali hii kubwa. Kuna daktari mmoja anaitwa Ima, nimshukuru sana kwa sababu yeye amekuwa ni kama ndugu sasa, amekuwa akinifuatilia nilipokuwa hospitali, nilipokuja nyumbani. Yeye ameshiriki kikamilifu sana kuhakikisha kwamba afya yangu inaimarika. Ndugu Tanzania pamoja na waandishi wa habari, vile vile nimshukuru sana Nesi Finance, nampata kwa jina moja. Huyu ni nesi ambaye kiukweli amekuwa ni msaada kwangu, amekuwa anakuja nyumbani ananijulia hali na amekuwa akinishauri sana kuhusu afya yangu. Ndugu zangu, niwashukuru pia marafiki zangu. Katika hali hii ngumu, marafiki zangu wengi walisimama na mimi. Marafiki zangu wote hata ambao sitawataja hapa, niwashukuruni nyote sana kwa namna ambavyo mlisimama na mimi. Hakikuwa ni kipindi rahisi, kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Lakini naomba niwatambue wachache kwa niaba yao. Nimtambue rafiki yangu kipenzi kabisa, kama utakavyomuona kwenye skrini yako hapo, Kipi Ivon Warioba. Tumekuwa marafiki miaka 10 sasa. Tulianza kufahamiana mwaka 2015 ambapo wote tulikuwa wagombea wa ubunge wa jimbo la Kawe, lakini mwenzetu akawa ameteuliwa na chama akawa ni mgombea, lakini nilishirikiana naye tangu mwanzo mpaka mwisho mwa harakati zake za kutafuta ubunge katika jimbo la Kawe. Alikuja nyumbani, amekuwa akinijulia hali kila siku. Nimshukuru sana kwa namna ambavyo amesimama katika swala hili. Pia niwashukuru na wengine marafiki zangu, kuna Comrade Sesi utamuona hapo, kuna Comrade Nancy Limo, kuna Comrade Nehemia, kuna Comrade Maftaha, kuna Comrade Husina, yeye aliomba ubunge kule Kinondoni. Nimshukuru pia mbunge wetu Mheshimiwa Gwajima ambaye naye alikuwa msaada mwanzo wa tukio langu na alinitia moyo katika kipindi kile kilikuwa kigumu. Na katika kipindi kile tulikuwa tumejiandaa ushindi wa kishindo, lakini mimi ndo nilizimwa hiyo tarehe 1, lakini namshukuru Mungu kwa sababu jimbo letu lilirudi na liko salama. Kwa hiyo niwashukuru sana wana CCM wenzangu wa jimbo la Kawe kwa kumpigia kura ndugu yetu Gwajima kuwa mbunge wetu. Lakini ndugu zangu, hao ni baadhi ya marafiki zangu, na marafiki zangu wengine kama Ronga TV wamekuwa na mimi wanarusha matukio yangu. Kwa wale ambao wameyaona matukio yangu, niwashukuru sana. Nimshukuru sana Faisali, na yeye amekuwa ni kijana ambaye amejitokeza sana, kijana ni mtaalamu sana wa IT, naye amekuwa ni msaada kwangu, amekuwa akinijulia hali na kunisaidia kwa namna moja ama nyingine. Niwashukuru sana na marafiki zangu wote wengine ambao sijawataja na mmeshiriki katika tukio langu, Mungu awabariki sana. Pia niwashukuru wagombea wenzangu wa ubunge jimbo la Kawe. Baada ya tukio langu sikuweza kujitambua mwezi mzima, lakini nilipata taarifa kwamba mlishiriki vikamilifu kuhakikisha kwamba mnatoa chochote katika familia yangu ili kiweze kunisaidia wakati wa miezi ambayo ilikuwa ni miezi ya tabu kwangu. Niwashukuru sana sana.
Kushukuru mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, ni kushukuru katibu, ni washukuru wote ambao mlishiriki katika tukio langu ambao tulikuwa katika mchakato mmoja. Uandishi wa habari, pia ninaomba kulishukuru kanisa la Shekinah Presbyterian, ni kanisa ambalo limenisaidia sana. Nimshukuru mchungaji Zakayo Nation, ni mchungaji wa Shekinah Presbyterian Mbopo. Kijana huyu alijitoa. Huyu ndio mtu wa kwanza kuniona nikiwa kwenye chumba cha watu mahututi. Alikuja mchungaji huyu, ni kijana, alikuja kunijulia hali, na yeye peke yake, kwa sababu zile nguo zangu zilikuwa zimelowana, alikuja na koti jeusi, sitalionyesha hapo. Ilibidi sasa madaktari wamuombe lile koti, kwa sababu zile nguo zangu za chama na nguo zingine zilikuwa hivyo, wakamuomba kwa sababu hali niliyokuwa nayo, wakamuomba lile koti, nikalivaa lile koti wakati naendelea na matibabu. Kwa hiyo nililivaa lile koti lake. Nikushukuru sana mchungaji Zakayo Nation, Mungu akubariki sana. Pia ni washukuru kanisa la Shekina Madale, nimshukuru sana mzee wa kanisa Elia Daniel Seni, ameshiriki vikamilifu katika kuhakikisha waumini wote wanaungana pamoja katika tukio langu. Lakini kiupekee zaidi kwa kanisa nimshukuru mama mchungaji Esther Daniel Seni. Mama huyu kama utamuona kwenye skrini hapo, unaona nimelala, yeye ndo ananiendesha. Anaendesha spidi ya 2, wakati mwingine spidi ya 1, kwa sababu nilikuwa siwezi kukaa, siwezi kulala. Kwa hiyo yani nilikuwa ni shida katika ule mwezi wa 9 wote ulikuwa ni shida. Lakini mama huyu kama ninahitajika hospitalini alikuwa anakuja na gari lake ananichukua, ananipeleka, ananirudisha. Kiukweli ameonyesha mfano kwa wamama. Nimshukuru sana sana sana. Lakini pia ndugu zangu wa Tanzania, nishukuru sana serikali ya mtaa Kulangwa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kulangwa Bi Husna Yasini pamoja na familia yake pamoja na wanakulangwa wengine wote walishirikiana na mimi katika tukio hili. Ndugu zangu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kulangwa ni mwanamke wa kuigwa. Mama huyu wakati tukio linatokea alikuwa nje ya nchi, lakini kwa taarifa nilizozipata yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kudoneti fedha yake, aliituma moja kwa moja kwenye hospitali ya Labinisia, no, hospitali ya Kitengule. Yaani ni mtu wa kwanza kudonate. Alikuwa nje ya nchi, baada ya kusikia Mheshimiwa Shiganga amepata hili, alidonate fedha. Yaani ni upendo wa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo nimshukuru sana mama huyu, endelee na moyo huu, Mungu atamtia nguvu zaidi. Pia nishukuru Chama cha Mapinduzi Taifa. Katika harakati hizi nilipokea neno la pole kutoka kwa Humphrey Polepole ambaye mpaka sasa ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Aliniambia mheshimiwa, pole sana. Pamoja na kuwa alikuwa busy, lakini alipata nafasi ya kunipa pole. Vile vile ni shukuru chama kwa ujumla, wanachama wa Chama cha Mapinduzi walifika nyumbani kunijulia hali. Mungu awape afya njema. Kwa hiyo na wengine ambao mpo nje ya Chama cha Mapinduzi, niwaombe tu jiunge na Chama cha Mapinduzi, CCM imenoga. Ndugu zangu, pia nishukuru sana familia yangu. Familia yangu hasa mke wangu kipenzi Bi Christina Shiganga amekuwa ni mwanamke ambaye amesimama na mimi. Sikuweza kutambua mtu, sikuweza kulala, sikuweza kufanya jambo lolote, lakini mama huyu alisimama na mimi mwanzo mpaka leo ninavyoendelea vizuri. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anaonyesha kwamba wanawake wanaweza. Nikushukuru sana mke wangu kipenzi Christina, Mungu aendelee kukupa afya njema na akusaidie sana. Vile vile nimshukuru kakangu kipenzi William Machimu ambaye naye alikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini alipopokea taarifa hizi alifika kwa wepesi sana na kuhakikisha ananisaidia katika kila hali. Waandishi wa habari, hizo zilikuwa ni shukrani zangu kwenu Pamoja na shukrani za Mungu. Lakini baada ya shukrani hizi naomba nichomekee maneno yafuatayo. Mheshimiwa Rais, hii ni awamu yake ya pili katika awamu ya tano. Muhula wa pili katika awamu ya tano. Mwaka 2015 mimi nilikuwepo kwenye kinyang'anyiro kile na tulijitoa vikamilifu kuhakikisha Mheshimiwa Rais anashinda kwa kishindo. Ni miongoni mwa makada ambao tulifanya kazi kubwa ya kuhakikisha mheshimiwa anapata ushindi. Lakini pia Mungu amemjalia ameingia awamu nyingine ya pili katika muhula huu, na katika ule muhula uliopita alitekeleza mengi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Alitekeleza mengi sana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Alipoingia katika muhula huu, kwa makisio tuliyokuwa tumeyaweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015 2020, ilikuwa kwamba nchi yetu itafikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020 na 25. Lakini kwa jitihada za Mheshimiwa Rais tuliingia mapema sana. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kwa kasi ile ile ulianza nayo 2015, kwa kutuamini vijana kwamba vijana tuna nguvu ya kukusaidia kazi. Nikiwa kitandani sikupitwa habari ya Mheshimiwa Rais hata moja. Kampeni zako nilizifuatilia zote, kila mahali ulikopita nilikufuatilia. Umeahidi vitu vingi, na ninachokishukuru kwamba asilimia kubwa ya serikali yako sasa wabunge ni wa Chama cha Mapinduzi. Nitoe wito sasa kwa wenzangu, wana CCM wenzangu, wabunge wa CCM na wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamsaidie kazi Mheshimiwa Rais. Nia njema ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua kubwa kiuchumi. Na Mheshimiwa Rais ninaamini anaelewa vitu vingi kwa sababu amekaa kwenye serikali miaka mingi. Kwa hiyo hata wale mawaziri sasa mnaoteuliwa kwenye nafasi hizi mzitendee kazi. Kwa mfano, waziri wa mambo ya ndani, unatakiwa ujue changamoto zinazokabili vituo vyote vya polisi. Tukio langu ni la mwezi wa 9, lakini mpaka sasa hivi sina update yoyote kuhusu tukio langu. Na ni baadhi ya vituo vya polisi vimekuwa vikilalamikiwa sana hapa nchini. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, hebu jaribu kuliangalia hili. Jaribu kuzunguka, jaribu kukaa na hawa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wajaribu kuvipitia vituo hivi. Lakini vile vile niwaombe Watanzania wenzangu, huu ni wakati wa kufanya kazi. Huu wakati sio wa kuandamana kwenye Twitter, Facebook na kwenye mitandao yote ya kijamii. Propaganda sasa hivi zilishapitwa na wakati. Kwa hiyo tujitahidi kufanya kazi. Tutakapokuwa tunafanya kazi, maana yake Mheshimiwa Rais atakuwa anapata nguvu kubwa ya kuipeleka nchi yetu pahala ambapo panastahili. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuchaguliwa na Watanzania wenzangu na mimi nikiwemo. Siku ya kupiga kura pamoja nilikuwa naumwa, nilienda kukupigia kura na ninaamini kwamba kwa kura yangu na kura ya Watanzania wote imekuweka hapo na utatusaidia sana. Vile vile nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wa baraza la mawaziri. Umetutendea haki vijana. Umetutendea haki vijana. Umechagua baraza ambalo halijapendelea na asilimia kubwa vijana umewapa kazi. Ninaamini vijana wenzangu hawatakuangusha. Vile vile nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano wako mwema na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushirikiano wako mkubwa na Mheshimiwa Spika. Na kwa bahati nzuri katika awamu zako hizi mbili umepata spika wa bunge ambaye kwa mawazo yangu mimi hajawahi kutokea Afrika Mashariki.
Ni spika ambaye anatoa mwongozo mzuri katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaelekeza wabunge wafikie mahala ambapo nchi yetu inahitaji kufikia. Kwa nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano wako. Usingekuwa wewe, nafikiri hata yeye asingeweza kufanya hivyo. Lakini kwa ushirikiano wako na bunge, kwa ushirikiano wako na ofisi yake, mnafanya vizuri sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais pamoja na wananchi wote pamoja na waandishi wa habari, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Lakini cha mwisho ambacho sio cha muhimu sana, nimshukuru mamangu kipenzi Bi Rhoda Samson. Amekuwa ananiombea sana katika harakati zangu. Ameniombea sana sana katika harakati zangu. Kwa nikushukuru sana mama yangu, Mungu akuweke miaka mingi na Mungu akuweke uendelee kutuombea. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.